Jana kwa kweli mimi sikumbuki kama tumefanya kitu chochote mimi na wewe. La msingi, panda uwanjani tupige mechi.
Usitake kunichanganya. Naomba pesa yangu. Tulielewana bao hilo moja na tushamaliza. Naomba pesa yangu.
Bao moja nani kafunga?
Kitendo tu cha kutoa maji na kunywa hutaki. Chukua maji ya ufuo, kunywa mambo yaishe.
Shangazi, nimesema siwezi. Kwa nini mnanilazimisha? Niacheni na wokovu wangu, mimi siwezi kunywa maji. Kwa nini?
Hivi mama, ulimleaje yule mtoto?
Na tulikwambia mama, unamdekeza Irene. Unamdekeza huyo Irene. Unaona sasa?
Umemwona binti yako alivyokuwa mjeuri? Kadiriki kunyanyuka hapa.
Kikao kinaendelea.
Kikao kinaendelea. Adabu gani?
Maana yake amekuvua nguo mpaka wewe sasa. Kwamba ameshindwa kuheshimu wewe basi. Haya, sisi sawa katudharau. Na wewe?
Na kikao, leo kikao kakita yeye mwenye mama.
mama yake
Mwanao hana adabu, hana adabu, hana adabu hata chembe. Oho.
Mama. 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 Kwanza basi, msogeze basi hapo hapo.
Shangazi, mimi naomba uniache.
Irene, ikitokea mamako amekufa, wewe utakuwa umehusika 100%. Ikitokea mamako tu amekufa 100%, kila mtu atakulaumu wewe. Hamna mtu mwingine akulaumiwa.
Shangazi, mimi siwezi kumuua mamangu. Inawezekana vipi maji ya maiti yakaondoa mikosi? Shangazi.
Irene, wewe kila kitu umekuwa kupinga. Mjeuri wewe, kwenye kikao mjeuri wewe, kila unachoambiwa Irene umebakia kuwa mjeuri. Ni mtu gani usiokubali? Kila unalokanya utaki. Tena ulivyonitia fedha kwenye kunyanyuka kwenye kile kikao. Yaani umeonyesha jeuri kabisa. Ni mtoto gani usiojielewa wewe? Acha kiburi. Acha jeuri zako, badilika. Badilika ninavyokuambia shangazi yako, badilika.
Shangazi, mimi siwezi kurudi Misri. Mimi nimeshachagua fungu langu na nyinyi bakini na mila zenu.
Mtoto amekuwa mjeuri, kila unachomwelekeza hataki. Fanya hiki hataki. Ni mtoto gani mjeuri? Tena mjeuri kufu ya soko hata na uso wa haya. Mtoto mdogo jeuri kibao, lakini sitokubali. Nitadili naye mwanzo mwisho.
Ndugu yangu niambie bwana.
Bwana, kazi inaenda vizuri.
Ndio.
Lakini sasa inahitaji moyo.
Hii kazi inaenda vizuri wewe unaona?
Si hata afadhali tumefyatua hata haya mwanangu. Tumeweza. Ndio maendeleo mazuri haya. Ingawaje kazi ni ngumu.
Ni kazi ngumu mwanangu, hela nayotoa ndogo bwana.
Sema unajua nini jamani, maisha kijijini haya magumu sana. Kwa hiyo yani tusipokamia hapa tukapambana kama watoto wa kiume, hatutotoboa kabisa, nawaambia jamani.
Na mwanangu anachosema ukweli, unajua hata wahenga alisemaje? Yaani usipovuja jasho hauli. Si unaelewa?
Kweli kaka kabisa. Kweli sure.
Ule sisi watoto wa kiume lazima tuumie.
ndio Lakini huyo bosi anatoa hela ndogo mwanangu, tutafute kazi nyingine ya kufanya.
Afu unachosema ni kweli.
Wewe kwa siku 2000 anatulisha dagaa.
Cheki hii tofali mwanangu. Yaani tofali lote ile hapo na mtu anakuambia eti 500. Hivi kweli?
Sema hilo nalo neno ndugu yangu, hilo nalo neno, tunapambana hapa mwisho wa siku hela hamna ujue.
Sema lazima tu tujiongeze kiakili.
Kweli kabisa.
Hivyo mwanangu.
Bwana vipi?
Fresh.
Ndugu yangu.
Mambo yanaenda mzee.
Nashukuru Mungu bwana.
Bunga. Bunga wiki tatu tumefika kijijini, umefahamika mwanangu.
Kambaya wewe.
Safi mwanangu.
Poa bwana.
Poa.
Blaza wewe. Bwana leo kiboko huyu.
Kwa nini?
Umemwona jamaa? Huyu jamaa hatari. Leo wiki ya ngapi? Ya tatu. Hapa kijijini. Lakini mwanangu ni hatari. Katongoza wademu mademu mwanangu. Anawagonga kweli. Usimama alipita naye huyu. Unaona yeye kamgonga afu binamu yake.
Huyu.
Nyie tulieni basi. Mnaongea vitu msivyovijua bwana. Yule demu ni binamu yake bwana. Wewe amemgonga wapi bwana? Acheni uongo.
Sasa nani hapa mkweli? Huyo huyu.
Sikia nikwambie kitu.
Sikia.
Yule demu, yule ni binamu yake.
Binamu yake. Ina maana ndugu wale.
Wale ni ndugu.
Lakini sikiliza, mimi jana nimemshuhudia kabisa anatoka kwenye kichaka yuko na yule demu. Leo hii katoka hivi, huenda katoka kwenye geto la mshikaji wake kule. Hata sasa tukisema tumpigie simu yule nani yule Steve yule rafiki yake Mbunga, utasikia anakuambia huyu demu wake.
Basi sikiliza, kama anatoka na yule basi anafanya makosa kwa sababu yule ni binamu yake.
Sasa ndio vijana wa siku hizi tulivyo mwanangu, yani hata hatuangalii. Kuna magonjwa hatuangalii, tunavamia tu.
Hebu sikieni mwanangu. Sikia tuachane na mambo ya namna gani. Huu ni umbea sasa. Tuongee kuhusu huyu bosi, tunafanya nini ili tubadilishe kazi?
Mwanangu mimi
Sema hilo nalo neno ndugu yangu. Hilo nalo jambo la msingi. Haya mambo ya watu tuachane nayo jamani. Hebu tuangalie mambo yetu jamani. Hizi tofali hizi zitakuja kutuvunja mgongo.
Tunafanyeje?
Sema nini? Mimi na akili kweli. Ila mwanangu mimi niwaambie ukweli. Mimi niwaambie ukweli.
Kweli kaka.
Hii kazi mimi nimechoka. Nimechoka kabisa. Kwa sababu gani? Haiwezekani mimi nifyatue tofali 500, tofali moja hivi. Alafu bosi anataka matofali 5,000. Wewe sasa tutatimiza lini? Angalia matofali yenyewe kazi yenyewe ilivyo ngumu.
Sikia, mambo tukubaliane hapa. So mwisho wa siku mimi nikatai kazi, wewe urudi kwenye kazi. Nikirudi tunagombana mwanangu. So mimi nikatai kazi, inabidi kama tuwafikiane wote, kama tuache kazi hii, tutafute kazi nyingine tuache. So mimi nakata kazi naondoka, kesho nakuta mnapiga kazi.
Okay, mimi nimepata wazo moja. Sikilizeni wadau.
Ndugu yangu sema hapo bwana.
Hem, tufanye kitu kimoja, tuachane na hii kazi. Tutafute nauli, tuende zetu mjini tukatafute kazi. Hii kazi tutaumia sana hii mwanangu.
Tena mjini tutatoboa jamani?
Hey,
Mjini.
Tutatoboa kweli?
Mimi na ndugu. Mjini mimi na ndugu.
Mwanangu afu ulisema Oya, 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 ulisema nani yako ule?
Tutauza hata maji kule. Si anko wangu.
Si unaona anamjomba wake.
Ana mkokoteni, tunaweza hata kusukuma mkokoteni. Maji 700 mjini.
Basi jamani tusipoteze muda. Hemu ili swala hili tulifanyie kazi jamani.
Basi poa sasa.
Tulifanyie kazi.
Basi fresh. Hiyo ndio yenyewe. Sasa mwanangu unaenda wapi sasa hivi?
Mimi naenda kwenye harakati tu.
Anaenda kwenye harakati. Hakikisha unatafuta nauli mwanangu, unatafuta nauli.
Ndugu yangu mimi mapema sana.
Yani tulivyokubaliana hapa sio baadaye mnaanza kuleta mambo ya kitoto mwanangu eh. Tumekubaliana wote kesho tunaanza fast, tunaanza safari.
Hilo limeisha, hilo
Yaani hilo
Hapo fresh mwanangu.
limeisha mzee mwenzangu,
limeisha mwanangu.
Poa.
limeisha mapema sana.
Wasema nini?
Fresh mwanangu.
Oya, Basi poa bwana.
Poa. Ha, fresh mwanangu.
Halo mwanangu.
Halo, mke wangu, habari?
Nzuri za kwako?
Safi, habari za huko?
Njema tu, sijui za huko.
Safi. Mke wangu vipi? Ni wiki ya pili sasa. Au unarudi lini?
Mume wangu, si unajua hapa kijijini kuna masuala ya mirathi, kwa hiyo hatuwezi kuondoka mpaka tumalize.
Mke wangu. Mirasi ndio mpaka sasa hivi wiki ya pili hamjamaliza tu.
Mume wangu, sasa unajua mimi ndo kama dada, kwa hiyo sasa nikisema niondoke na kaka zangu hao wanaweza wakapaniki sana. Kwa hiyo siwezi kuondoka mpaka tumalize masuala ya mirathi, yakishaisha ndo tunaweza kuondoka.
Anyway, sikia mke wangu. Fanya hii mawai kurudi nyumbani. Unajua huku umeniacha mimi peke yangu na dada wa kazi, afu kuna watoto. Huyu dada wa kazi hawezi akashika nafasi kama ya kwako mke wangu.
Hapana, ukiwa unazungumza hivyo unamaanisha nini?
Mke wangu, msiba ushaisha. Mirasi hiyo ni muda mchache tu mnamaliza. Hakuna haja ya kukaa muda mrefu. Nakumbuka huku na majukumu, natakiwa niende kazini. Watoto huku wabaki na mama wakuone. Dada wa kazi aweza kafiti kwenye nafasi yako mke wangu.
Mume wangu, mimi naelewa na najua kama nimewacha watoto nyumbani. Kwani mimi watoto wangu hawaniumizi? Nakuomba mume wangu, naomba nimalizie. Tukishamaliza mirathi si tutamaliza, tutafanya kikao, tutaondoka. Kwa hiyo naomba univumilie mume wangu. Si unajua nakupenda?
Sawa mke wangu, umefanya hii maurudi mke wangu. Unajua nimekumisi kweli.
Miss you too.
Unajua ninapokupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Hapo nimemiss kudeka kwako.
Don't you worry. Moyo umekumisi.
Okay, bye. Yeah, asante, bye.
Okay, bye. Usalimie watoto wangu.
Haya mama, I love you.
I love you too.
Wow. Haya poa.
Okay, bye.